Kama wewe ni mzao wa Tanzania, inawezekana kuna vitu vingi sana unavifahamu, lakini haujawahi kufahamu hata siku moja asili yake. Karibu sana, leo nakuletea historia nzuri sana ambayo utaipenda, inawezekana ulikuwa hauifahamu. Hivi unafahamu asili ya wimbo wa taifa unaofahamika kama Mungu Ibariki Afrika? Ni wimbo wa taifa unaoimbwa Tanzania, lakini asili yake kabisa ni Afrika ya Kusini na unajulikana kama Nkosi Sikelel iAfrika, yani God Bless Africa. Karibu sana. Kama ni mara yako ya kwanza leo kuungana nasi, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Enjoy. Wimbo huu ambao tunatumia leo kama Mungu Ibariki Afrika ulitungwa na jamaa mmoja anayefahamika kama Enoch Sontonga ambaye alikuwa ni raia wa Afrika ya Kusini, na baadaye uliweza kutafsiriwa na Kanali Moses Nnauye na kwenda kwenye lugha ya Kiswahili na kuwa Mungu Ibariki Afrika. Wimbo huu ulitumika na chama cha African National Congress, yani ANC, walipokuwa wanapambana na ukandamizaji wa makaburu. Twende kazi, tusonge mbele, tufahamu historia nzuri sana juu ya wimbo huu. Wimbo huu umetumika katika nchi mbalimbali za barani Afrika kama vile Zimbabwe, Namibia, Botswana, Lesotho, Swaziland na Malawi. Leo hii unatumika Tanzania. Enoch Sontonga alikuwa ni mzaliwa wa Eastern Cape Province katika jimbo la Wakosa, mahali ambapo Nelson Mandela anapotokea pia. Wimbo huu aliutunga kama wimbo wa kanisa katika lugha yao ya Kikosa. Aliutunga kama wimbo wa bara lote la Afrika. Ndio maana alisema Nkosi Sikelel iAfrika, yani akimaanisha Mungu ibariki Afrika. Hata hivyo, wimbo huu haukuweza kuimbwa hadharani tangu ulipoweza kutungwa mnamo mwaka 1897. Mnamo mwaka 1899 ndio kwa mara ya kwanza wimbo huu uliimbwa kanisani, na baada ya miaka 13 ukaja kuimbwa tena rasmi kwenye mkutano wa kwanza wa South Africa Native Congress. Na ilipofika mwaka 1912 ukaweza kuwa wimbo wa Tanzania pia, kwa sababu Afrika ni moja na wimbo huu ulitungwa kwa ajili ya bara zima la Afrika. Kwa hiyo Tanzania hawakuiba wimbo huu wala kuazima, ukaweza kuwa wimbo wa taifa. Na hatimaye ukaweza kuwa ni wimbo wa Afrika pamoja na Afrika ya Kusini na nchi zingine zote za Afrika ziliweza kuutumia. Mpaka leo hii nchi ambazo bado zinautumia wimbo huu kama wimbo wa taifa ni nchi tatu ambazo ni Afrika ya Kusini yenyewe, Tanzania pamoja na Zambia. Shukrani sana. Hii ni The Great Box ya Real Time TV. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu, karibu sana. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na makala mbalimbali. Karibu sana. Enjoy.